Wakati tetesi za usajili wa wachezaji zikizidi kushika kasi ndani ya hivi vilabu vya Kariakoo kwa maana ya Simba pamoja na Young Africans, bana, umeibuka mgogoro mzito. Hii vita ni mpya kweli kweli kati ya msemaji wa Simba Sports kwa maana meneja wa habari na mawasiliano ndani ya Simba Sports Ahmed Ally pamoja na mchambuzi na mwanahabari kutokea pale Crown FM anaitwa Hans Rafael. Sasa ugomvi wao umeanza mara baada ya Hans Rafael kuandika kwenye mtandao wake wa kijamii akidai kwamba Simba wameamua kuanzisha skendo kwamba Mpanzu hapokei simu zao ili mradi tu waweze kuzima attention ambayo Young Africans wanakwenda kuitengeneza wakati wa utambulisho wa beki Mohamed Hussein Zimbwe JR ambaye amekwisha kuaga ndani ya Young Africa, amekwisha kuaga ndani ya Simba Sports na inatajwa kwamba huenda akatimkia Young Africans. Sasa Ahmed Ally kupitia ukurasa wake wa Instagram ameandika ujumbe kwenda kwa Hans Rafael akieleza kwamba mdogo wangu Hans Rafael, nimeona andiko lako, umenipopoa kuwa napambana kuzima utambulisho wa Zimbwe. Kwa kuwa umemtaja Zimbwe, hili siwezi kujibu, maana umemtaja mtu ninayemheshimu na kumpenda sana. Lakini kwa kuwa umenivaa maungoni nami siwezi kufunika kombe, kwanza naomba nikuulize tu, hii vita ni yako binafsi au umetumwa na wale wanaoliliana harusini? Kama wamekutuma basi wamekubebesha mzigo mkubwa sana mdogo wangu. Hawa wenzio wameshanishindwa, hawa ni wezi na wananiogopa kama mjumbe wa CCM. Wameshanishtaki mahakamani, wamenishtaki TFF na nikawabwaga vibaya vibaya. Sasa wanakuongeza na wewe. Hakikisha umejipanga, maana umekaa upande dhaifu. Kingine ninachoomba kujua tu, unataka vita na mimi kama mwandishi au wakala mtiifu wa kikundi cha kuliliana harusini? Ni muhimu nijue haya ili nikishambulia nijue namshambulia adui wa aina gani. Ukiwa unasimama kama mwandishi basi niache kukushambulia, maana kwa kawaida yangu naheshimu sana waandishi na tena naheshimu sana media yako, na kama haitoshi naheshimu sana viongozi wa idara yako. Unaona? Kwa hiyo Ahmed Ally ameamua kumtungua Hans Rafael. Lakini bwana, kitu ambacho aliandika Hans pia nikikusomea sio mbaya, mpaka ikafika sasa Ahmed Ally akaona dogo kama unaleta sasa madharau na vitu kama hivyo. Akasema yeye kwenye ukurasa wake wa Instagram bwana Hans Rafael aliandika kwamba nasikia mwenye kitengo chake cha habari toka jana anatafuta jinsi ya kuzima utambulisho wa Zimbwe pale Yanga. Hivyo leo kaamua kuwatumia watu wake wa karibu kusambaza propaganda ya Mpanzu kutopokea simu ili wanasimba waingiwe na hofu na shauku ya kutaka kujua Kibisawala yuko wapi. Na siku ambayo Zimbwe atatambulishwa, basi picha za Kibisawala zipostiwe kuzima utambulisho wa left back. Ukitaka kujua hilo, chunguza taarifa ya Mpanzu kutopokea simu imeanzia wapi, utaelewa mchongo mzima. Anzisha tatizo kisha litatue mwenyewe, uonekane umetumia nguvu na gharama kubwa ya kufanikiwa. Ila wahuni tumeshtukia mapema na kutaka na kuja kuwajuza watu kuwa Mpanzu yuko njiani tu Misri, na simu anapokea kitu ambacho kimeharibu mchongo wote. Hii nchi bana ina mambo sana. Huo ni ujumbe wa kwake Hans Rafael. Sasa hii vita itaishaje? Basi tukae tusubiri, lakini mwisho wa siku ni kwamba hapa ukiangalia inaweza kugeuka pia ikawa unajua uzuri wa sports bwana, Simba automatic wataungana na Ahmed Ally kumshambulia Hans Rafael, na huku pia Yanga lazima wataungana na bwana Hans Rafael kumshambulia Ahmed Ally. Kwa hiyo hii vita tukae tusubiri, bado mbichi sana. Au vipi? Yes.